Naomba sasa nimkaribishe mgeni wetu, mlezi wetu. Mimi na Aaron, huyu kwetu ni mlezi. Ana programu anazozifanya nzuri sana. Hapa wakati Aaron anafundisha umuhimu wa kujitambua, tumeshaenda kwake kufanya session kadhaa ambazo ni za utambuzi. Kwa hiyo ye mwenyewe ataweza kuelezea na kufafanua zaidi ni namna gani watu wanaweza wakaweza kuishi vizuri na wakawa na ndoa ambazo zina furaha, zina upendo na amani. Mama, karibu sana.
Asanteni sana. Habari za jioni wanangu, wajukuu zangu, mabibi na mabwana.
Nzuri.
Kusema kweli ni furaha iliyoje kuwa na nafasi hii pamoja na Bi Joyce na Bwana Aaron kuweza kutoa support kwa umuhimu wa hii project yao walioanzisha ya Tupendane. Kwa kweli ni jambo muhimu sana. Tumemsikia Bwana Aaron akisema unaweza ukaanzisha biashara bila kuwa na taaluma na ukafeli. Lakini mtu akitaka kufanikiwa, jambo unalolifanya lazima uwe na utaaluma nalo. Kwa hiyo inaonekana kwamba wengi wetu tunaingia kwenye ndoa na malengo fulani fulani, lakini bila taaluma, mbinu na nyenzo jinsi ya kulinda ndoa. Lakini pia ningependa nianze kwa kusema mimi hapa nilipo nimeshakuwa kigoli, nikaolewa, nikazaa watoto, nina wajukuu, lakini pia nimefanya kazi kwenye taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa na nimejifunza kitu kimoja. Watu wanakwenda vitani kwa ajili ya kutoelewana. Kutoelewana kunatokana ndani ya nafsi. Ndani ya nafsi ya mtu. Yaani wewe peke yako ndio wewe unaweza ukajibadilisha, na ukijibadilisha pia ni wewe unaweza kuamua unataka kuwa na maisha mazuri ama hupendi. Mimi huwa namfuatilia Joyce na Aaron. Naona wengine wanasema, nyie bwana nini kupendana kizungu, nyie bwana sijui nini, haya mambo sio ya kwetu. Hivi kweli, unajua mimi nilivyokuwa kigoli, tulikuwa tunaishi maisha tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima tubadilike na wakati. Na jambo muhimu ambalo nimefurahi kwa na ndio maana nashirikiana nao ni kwamba wanasema ni bora kukinga kuliko kutibu.
Yeah.
Kwa hiyo na kukinga kwenyewe ni kutumia elimu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi katika taasisi ya mimi ni mwasisi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa Maadili Leadership Solutions. Nia yetu ni kuwapa watu taaluma, mbinu na nyenzo kuhusu namna ya kuitambua nafsi, namna ya kuitibu nafsi na namna ya kuimudu nafsi. Kwa sababu ukiwa we mwenyewe umeshajitambua, kwa kweli sio rahisi kukasirika kiasi hicho, mpaka uende ukamue mtu. Wala ukiwa umeshajitambua utakuwa na malengo ya kuweza kuifurahisha nafsi yako. Kwa hiyo utachagua kile kitu ambacho kitakupendezesha nafsi yako. Kama nikiwaangalia Joyce na Aaron hapa, wameshaamua sisi tunataka tupendane kwa ajili yetu sisi, lakini pia kama mfano. Pia wamefanya uamuzi kwamba tunataka tuwe na taasisi kabisa ya kuwafundisha vijana na hata watu waliokwisha kuolewa namna ya kuitambua, kuitibu na kuimudu nafsi. Ukishatambua hivyo basi, halafu ukaweza kutambua pia nafsi ya mwenzio, inakuwa ni rahisi zaidi kujua kwamba kumbe kuwa na mazungumzo. Je, tushirikiane vipi? Kwanza kuwa na malengo. Wanandoa wangapi wana malengo? Lazima uwe na mtazamo, uwe na vision kwamba sisi na I'm sure ukiwauliza kina Joyce na Aaron wanayo, tunataka Joyce, mimi nataka nini kwenye maisha yangu? Aaron, mimi nataka nini kwenye maisha yangu? Tunataka nini kwenye ndoa yetu? Tunataka nini kwa watoto wetu? Mambo haya mkayawekea malengo, mkayawekea utaratibu, mkayawekea mipango, mkatafuta pesa, kisha mkagawana majukumu. Katika taaluma ninazofundisha kuna dodoso unajaza linaitwa dosha quiz. Linakuambia Ukijibu haya maswali wala huna haja ya kusema siri zozote. Unajibu ama kwa namba 1, namba 3, namba 5. Sasa yale majibu yake ndio nina huo uchawi ambao naweza nikakuonyesha yanakuambia nini, kwa sababu nia yangu ni kukuwezesha wewe kuelewa kwamba wewe ndio mchawi, lakini pia wewe ndio mganga, na kwamba changamoto yoyote unayopata kwenye maisha ujifunze kuanzia leo kuiona kila changamoto kama fursa. Wengi tunaona changamoto kama ni kitu cha kutuangamiza. Kumbe changamoto ni kitu kinakuja kukukumbusha kwamba ili unalolifanya umefika mwisho wake wa kufanikiwa, badilisha mbinu. Sasa tukishafahamu hivyo, kwa kweli tutakwenda mbali sana. Na nafurahia sana hii nafasi ya kuweza kufanya kazi na Joyce Kiria na Aaron kusudi tuweze kuendeleza huu mradi wa Tupendane. Kwa kweli tusambaze hii elimu, mbinu na nyenzo Tanzania nzima ili jamii zetu ziweze kuwa na uwezekano wa kuishi kwa raha mustarehe.